Unafanya kazi ya Mungu sana, ndio itafanya wewe usijaribiwe. Usifikiri kama kwa sababu unampenda Yesu sana ndio itafanya wewe usipite mvipindi. Biblia, neno la Mungu linasema mateso ya wenye haki mengi, lakini Bwana huwaponya na yote. Mateso haipatake bapaga, mateso haipate wenye hawajui Kristo. Mateso ikija huwa inakuja kubali wenye banampenda, banamtumikia na banamfurahiaka yeye. Ndio maana mpendwa, jipe moyo. Bila vyenye kunapitia ni mapito, bila muda wake, vitakuja, vitakuja, lakini vitapita. Mungu hataruhusu ubakie mkile kipindi. Na ikiwa wewe utapitia yale majukumu, zile changamoto za maisha, jua ya kwamba haiko wenje wa kwanza na haiko wa mwisho. Hata Yesu Kristo, Mungu na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alipitia vipindi vile vile sawa sawa. Na isitoshe, acha nikwambie, Yesu baada ya kufanya 40 jours usiku na mchana bila kula, hatuwezi kumuiga mwingine. Yesu analolisema tu nini au alilofanya nini? Yeye ambaye alikuwa tajiri, kwa sababu Yesu ni shefu wa mashefu, alikuwa tajiri, utajiri wake akauvula shia akatuwa maskini, akatuvalisha utajiri wake, ili kwa yeye tupate kutajirika na kuheshimiwa. Sijui uko hapa useme amen. Ongeza amen. Tia amen ya tatu, tia amen ya nne, tia ya tano. Nataka nisikie ya sita, nataka useme ya saba.